Na wengine 39 kujeruhiwa baada ya basi la Nyehunge lililokuwa linatokea Morogoro kwenda Mwanza kugongana na basi la Asanterabi ambao lilikuwa linatokea Mwanza kwenda Arusha. Sasa taarifa za mashuhuda zilieleza kuwa mabasi hayo yaligongana katika eneo la Ukingulu yani Misungwi alfajiri ya jana Oktoba 22, 2024, huku chanzo kikielezwa kuwa ni basi la Asanterabi kujaribu kulipita gari lingine na hivyo kugongana uso kwa uso na basi la Nyehunge. Jana hiyo.
Ni taarifa ya jana bana.
Sasa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa akathibitisha ajali hiyo na kuongeza kuwa awali waliofariki walikuwa watano, lakini viliongezeka na kufikia watu 8. Sasa mashuhuda na nini ambacho kilitokea, ripoti nzima tunaweza kuisikia hapa.
Okay, sawa.
Nini ambacho kilitokea kule Mwanza. Tutoe pole pia.
Tutoe pole bana.
Mapema asubuhi hapa katika kijiji cha Ukiliguru wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ajali iliyohusisha mabasi mawili ya Santerabi na Nyehunge imekatisha uhai wa watu 8 hapa.
Ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Santerabi likagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro.
Ni ajali iliyotokea mapema leo majira ya saa 12 asubuhi.
Tulipokea taarifa hiyo majira ya saa 12:10 asubuhi. Tulichukua hatua ya kufika eneo la tukio na kukuta ni kweli kuna majeruhi ambao tayari wamepata changamoto kwenye hiyo gari pamoja na dereva wa kampuni ya Nyehunge ambaye alikuwa amebanwa na tuliweza kumsaidia na kumtoa akiwa hai, lakini amepata.
Haya, hiyo ni ripoti ya kwake Mariam John wa pale EATV akisimulia vizuri, na umemsikia Kamanda Wilbrod Mutafungwa akizungumza kuhusiana na nini ambacho kilitokea.
Mutafungwa, yes.
Lakini pia mashuhuda wanazungumza kuhusu ajali hiyo. Hawa hapa.
Waendesha vyombo vya moto, swala la usalama wa raia liwe ni kipaumbele kwao.
Hata hivyo, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamezungumzia namna ilivyotokea.
Kwa ujumla mimi nilikuwa tu ni nyumbani, nikasikia ile hit, yani ule mgongano wa gari na gari. Ila nikawa sikujali sana kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha, kahisi labda radi kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha. Kwa baada ya hapo purukushani za hapa na pale, akatokea mtu anavuja damu, anasema tumfunge dasu. Baada ya kutokea mazingira, kwa sababu kuna ajali imetokea, ndio kutoka kuja kuiangalia sasa, nikakuta ndo magari haya mawili mabasi haya yamegongana.
Tulipofika eneo hili, kuna gari ilikuwa inaenda Arusha, ikajaribu ku overtake ndio ikasababisha hiyo ajali. Tukasikia tu pa, kumbe huyu nani gari letu limeyumba, lakini alijaribu kulikwepesha, yeye ndiyo kaumia zaidi huyo dereva.
Dr. Clement Mwarabu.
Haya bana, mashuhuda na walichokisikia na wale ambao pia ni wakazi wa lile eneo ambalo ajali hiyo imetokea.
Ndio.
Tutoe pole
Tutoe pole bana, hakika.
kwa waliokumbwa na hilo jambo. Watu 8 sio wachache.
Nimeona pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole pia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii.
Na pia ametoa pole. Na tuendelee kuwa makini pia barabarani huko.
Na si bana, jana unakumbuka tulizungumza issue ya ajali. Leo tunazungumza pia.
Sasa hiyo ni Mwanza.
Ndio maana nasema.
Morning Express.
Ipo ajali pia imetokea Same. Jana pia hiyo, kuamkia jana hiyo. Na hii ilihusisha ambapo watu watano pia ambao hasa hawa ni wanakwaya wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wamefariki dunia na wengine 20 walijeruhiwa baada ya gari walilokuwa wakisafiria pia kuacha njia na kuingia kwenye daraja. Hata kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Kasida Mgeni amesema usiku wa kuamkia jana majira ya saa 9 usiku gari aina ya Costa iliyokuwa imebeba wanakwaya wakitokea Dar es Salaam kuelekea Machame Ilipofika eneo la Kirinjiko wilayani Same iliacha njia na kuingia kwenye daraja na kusababisha vifo hivyo. Sasa mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa uchunguzi wa awali ulibainisha kuwa dereva wa gari hilo alisinzia na kupelekea gari hilo kuacha njia na kuingia kwenye daraja hilo.
Do. Do.
Hii kwaya nimeona kwenye mitandao nasema ni ya hao Tegeta Wazo, kitu kama hicho hapa Dar es Salaam hapa, ambao wenyewe walikuwa wanaenda mikoa ya kaskazini.
Hapo.
Watano wamefariki mpaka jana.
Okay.
Sasa ripoti nyingine hatujui, lakini mpaka jana taarifa ya mkuu wa wilaya ilikuwa ni watano. Toe pole bana.
Bwana, tutoe pole sana sana kama ambavyo jana tulizungumza mjomba, mimi leo sitaki kuirudia, lakini kikubwa tuwape pole sana wale ambao wamefikwa bwana
Mambo haya. Mambo haya bana. Tuna mkasa, hii ni mikasa hii.
na misiba hii, lakini pia wakati huu tunazungumza, unajua tunasikilizwa pia na wengi kama madereva rafiki zetu. Basi tuangalie kwenye zile safari ndefu kwa wale ambao pengine tunakodiwa kuona kuwa na mtu wa usaidizi.
Mtu wa makini kidogo. Tuwe makini ndio.
Umeona eh? Lakini zile kubwa kama hivi, jana tulizungumza kwa kina sana mjomba hapa kwamba bwana ukishaanza kuona huyu dereva huyo yeye akitoka hivi hakwepeshi, anaanza kuovertake gari nyingi.
Usisubiri uje usimulie.
Usisubiri, yes, uje kusema bwana tangu tunatoka alikuwa anapenda sana ku overtake hivi.
Uje useme niliona. Mwambieni hapo hapo.
Anza mapema.
Hata kama unatusikiliza kwenye basi la kusafiri kwenda mbali sasa hivi mkoani, labda ndio umeanza safari Dar es Salaam hapa au wapi, popote pale mlipo, kama kuna kitu umekiona kiashiria kibaya tu, yani usisubiri sana.
Sasa hivi. Sema mapema.
Hata kama abiria wenzako hawataki uitoe hiyo, wewe nenda pale kwa dereva, mwambie dereva, hii mimi sijapenda na nitakuripoti.
We toa. Mimi nishakuhadisia ule mkasa.
Sababu abiria pia kuna wakati mwingine wanakuona kama